Some of us tunatarajia tutakufa wakati wowote. I can tell you that. What we are doing is si kazi ya rahisi hivyo. But we know kuna nchi ambayo lazima itetewe, na hiyo nchi inaitwa Kenya. Na hii Kenya lazima tutaibadilisha, tuache zile tabia zetu mbaya. Zile tabia mbaya ndizo Ruto amebeba: wizi, kuua watu, kuchukua mashamba ya watu. I believe, even though I don't have the evidence, Ng'eno has been killed because he refused to sign the land which has got rare minerals kule Kilgoris. Thank you, sir.
Ongea mengi, nitasema tu kwamba jana tulipoteza kiongozi, Member of Parliament for Emurua Dikirr, the late Johana Ng'eno. Na huyu kiongozi ni kiongozi ambaye alikuwa anatetea watu wa Kipsigis sana, ni mbunge wa constituency yake iko pande ya Narok, na amekuwa akitetea watu wao sana. Nakumbuka mlimuona kwa runinga akiwa anakataa shamba ya huko kwao kunyakuliwa na wale wezi wa mashamba. So sisi tunaomba kanisa mtuombee sana kama viongozi, kwa sababu tunashangaa ni kwa nini wale viongozi wanatetea wananchi sana, wakiingia kwa ndege inaanguka. Si lazima mtuombee? Na ningeomba serikali ifanye uchunguzi kabisa, tuweze kuelezewa ni kwa nini huyu kiongozi alianguka na hiyo ndege. Tuliambiwa kwamba ni hali ya anga, lakini tukisikia na tukiangalia tunaona ni kama hiyo ndege ilipata moto. Kwa hivyo mimi naomba maombi na tunasema tafadhali, kama kunaweza kuwa any investigation that can tell us the truth, hiyo ndio kitu itatuliza watu wa Kipsigis, wa Kenya hii. Mungu.